Katika anga za muziki wa Afrika Mashariki, kundi moja liliibuka na kuchukua nafasi ya kipekee katika mioyo ya mashabiki wa muziki. Ni kundi ambalo lilitumia sauti zao zenye nguvu na ujuzi wa muziki wa hali ya juu kuteka hadhira si Kenya tu bali pia ulimwenguni kote. Basi si wengine ila ni Sauti Sol. Kundi hili la vijana wanne kutoka Nairobi limeandika historia kwenye ramani ya muziki wa Afrika, na hata walipotangaza kutengana mwaka wa 2023, mvuto wao haukupungua katika. Leo tutapitia safari ya Sauti Sol, mafanikio yao na maisha yao baada ya kutengana. Mwaka wa 2005, Bien Aime Baraza, Savara Mudigi, Willis Chimano na Polycarp Otieno walikutana wakiwa shuleni, wakiwa na lengo moja: kuunda muziki ambao ungewakilisha ndoto zao na kuonyesha utamaduni wa Kiafrika kwa njia ya kipekee. Wakichanganya Afropop, R&B na muziki wa kitamaduni wa Kenya, waliunda sauti ya kipekee ambayo iliwatambulisha kama kundi lenye mvuto wa pekee. Albamu yao ya kwanza Mwanzo iliyotoka mwaka wa 2008 kuwa kama mlango wa kuingia kwenye ulimwengu wa muziki wa kitaifa na kimataifa. Nyimbo kama vile Lazizi ziliwafanya kuwa maarufu sana nchini Kenya na haraka walivuka mipaka ya kitaifa na kuanza kujulikana katika nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Lazizi wangu we, zawadi nono kutoka mbinguni, na kuwaza mabibe, nikikuwaza usiku silali, nikikuona na wengine nashikwa na wivu.
Kwa kweli walikuwa vijana wenye ndoto na walithibitisha kuwa na kipaji kisicho na mfano. Safari ya Sauti Sol ilipata msukumo mkubwa mwaka wa 2014 walipotoa albamu yao Live and Die in Africa.
Stand tall like a pyramid, so, so courageous. No place I'd rather be. Oh na na na, oh na na na. There's no place I'd rather be. Oh na na na. Live and die in Africa.
Albamu hii ilikuwa kama mlipuko wa nyimbo ambazo ziliwapa umaarufu mkubwa. Nyimbo kama vile Sura Yako na Nishike zilitawala mawimbi ya redio na kuwa nyimbo za harusi na sherehe, zikikubaliwa sana na mashabiki. Mdundo wa Sura Yako ulikuwa kama kishindo kikubwa ambacho kilimfanya kila mtu atambue kipaji cha Sauti Sol na uwezo wao kuleta ladha mpya kwenye mziki wa Kenya. Mwaka wa 2019 walitoa albamu African Souls ambapo walishirikiana na wasanii maarufu wa Afrika kama vile Patoranking, Tiwa Savage na Burna Boy. Ushirikiano huu uliwafungulia milango zaidi na kuwaweka juu katika ramani ya muziki wa kimataifa. Waliendelea kuonyesha kuwa wanaweza kubadilika na kukua katika tasnia yenye ushindani mkubwa. Vilevile Ukifanya wema kwa kawaida huwa unatuzwa. Sauti Sol walipokea tuzo nyingi na kutambuliwa kwa kazi yao ya muziki. Miongoni mwa tuzo walizoshinda ni MTV Africa Music Awards, Afrima Awards na hata kuwa na nafasi ya kuwania tuzo za BET. Kila tuzo walioipokea ilikuwa ni ushuhuda wa kazi yao ngumu na ubunifu wao wa hali ya juu. Walikuwa mabalozi wa Kenya, wakionyesha dunia kuwa muziki wa Afrika una uwezo wa kufika kiwango cha kimataifa. Hata hivyo, mwaka wa 2023, habari zilizotangazwa na Sauti Sol ziliwashtua na kuwasikitisha mashabiki wao wengi. Kundi hili lilitangaza kuwa wangetengana baada ya ziara yao ya mwisho. Tangazo hili lilileta hisia mchanganyiko kwa kuwa mashabiki walikuwa wamewazoea kuwaona wakiwa pamoja kama kundi, lakini kwa wanachama wa Sauti Sol ilikuwa ni hatua ya kawaida kuelekea safari mpya ya kibinafsi. Walisema kuwa kila mmoja alikuwa na ndoto na maono yake ya kibinafsi ambayo alitaka kuyafuatilia, na waliona kuwa ilikuwa ni wakati mwafaka wa kufanya hivyo. Kutengana kwao hakumaanishi kwamba waligombana, bali walitaka kujaribu njia mpya za kuonyesha talanta zao. Kwa hivyo, walitumia ziara yao ya mwisho kama njia ya kuwaaga mashabiki wao na kuanza sura mpya katika maisha yao ya muziki. Muda mfupi baada ya kutengana kwao, kila mwanachama wa Sauti Sol alianza kutekeleza miradi yake ya kibinafsi. Bien aliingia kwenye muziki wa solo akitoa nyimbo zilizopokelewa vizuri kama vile Bald Man, Anthem. Savara alikazia zaidi kazi ya uzalishaji muziki na kuendeleza mradi wake wa solo, huku Chimano akitoa muziki wake wenye ladha ya kipekee inayochanganya mitindo ya pop na jazz. Polycarp kwa upande wake aliendelea na uzalishaji wa muziki na kushirikiana na wasanii mbalimbali akitumia ujuzi wake kuleta ladha kwa muziki wa kimataifa. Licha ya kutengana, walibaki marafiki wa karibu na walikuwa na nia ya kuendelea kushirikiana kwenye miradi maalum pale inapohitajika. Waliona kutengana kama fursa ya kujifunza na kukua zaidi kama wasanii binafsi, huku wakiwa na lengo la kuendeleza muziki wa Kiafrika.
Brazil, hapo Rio de Janeiro, ukiongezewa nywele senje, none of my business. And I see you in China with the latest designer.
Kutengana kwa Sauti Sol kulileta athari kubwa kwenye muziki wa Kenya. Ingawa mashabiki walihisi huzuni kutokana na kutokuwepo kwa kundi lao walilolipenda, pia waliona msisimuko wa kusubiri kuona kile ambacho kila mwanachama angeleta akiwa msanii wa solo. Hii ilionyesha kuwa Sauti Sol halikuwa kundi tu la muziki, bali pia ilikuwa ni chachu ya ubunifu ambayo iliwapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao wa kipekee. Hata walipotengana, mvuto wao na ushawishi wao uliendelea kuimarika. Muziki wao uliendelea kupendwa na kila mmoja wao aliweza kuleta ladha mpya katika tasnia ya muziki, jambo ambalo liliongeza utajiri wa muziki wa Kenya na Afrika kwa ujumla.
Ingawa wanachama wa Sauti Sol wameamua kuchukua mapumziko, bado wanaendelea kushirikiana katika miradi mbalimbali. Bien ametoa albamu yake binafsi na wanachama wengine pia wanafanya kazi zao binafsi tu. Wameahidi kuwa mapumziko haya sio mwisho wa Sauti Sol, bali ni mwanzo wa sura mpya katika maisha yao ya muziki. Kutengana kwa Sauti Sol ni sehemu ya safari yao ndefu na yenye mafanikio. Wakiwa wameanza kama kundi dogo la marafiki, walikuwa na kuwa nyota wa kimataifa, na hata walipoamua kutengana, walifanya hivyo kwa heshima na dhamira ya kuendeleza muziki kwa njia mpya. Safari yao bado inaendelea, lakini sasa kupitia sauti tofauti, kila mmoja akiangazia kipaji chake na kuendelea kuwa sehemu ya urithi wa muziki wa Afrika. Hii imekuwa hadithi ya kundi ambalo halitasahaulika na maisha yao mapya baada ya kutengana, ambayo bado yanajenga historia katika tasnia ya muziki. Je, unaona ni vyema kundi hili kurudiana na kutoa vibao kama tulivyowazoea?
Wakichora mchoro na kasisi wa ubiri in the city Nairobi.